His Excellency having been an ardent student to Baba, ule baba wa democracy, there is a possibility that he knows how to break from within. So amekuja katikati yao, he befriends them. Ushaiona mtu mwenye timu iko very very strong such that it allows you to score two goals before it's inaanza kazi yake? He is the prototype. Yule mwenye anakuachilia ukuje uscore akijua tu kwamba you are too weak to end the game. So anakuja katikati yenu kusema kwamba I'm supporting you in this, but in real sense anawacha mkiwa very much confused. Look at these guys. Unapoangalia hawa watu wote, there are only two people wenye wanakaa ni kama who have ODM at heart. And the two people, one is Sifuna and then we have the Winnie ODINGA, ule msichana sasa wa baba mwenyewe. But unapoangalia mtu kama Oburu Odinga pia anakaa kama orphan. It's just like these others, kina Gladys Wanga, all of them wanakaa kama maorphans tu. Na sasa mwenye ametake show saizi huyu ndio anakaa kama baba wa the children's home.
True.
Hao wengine wote ni watoto wako kwa children's home, and then we have the father who is now dishing out the cake. Some say jinsi ambavyo amekatakata keki kwa vipande, that is the same way he's come to divide ODM. But we are yet to see.
Haya basi, makofi, keki kikatwa, kata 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 keki kata. Wonderful. Let's give them a wonderful round of applause. The cake is now cut.
Kuna watu ambao walikuwa wanakula keki weekend na kuna watu tunaona after kukula hiyo keki, kuna wenye hawakukula. So I believe hapa ni mambo ambayo hatuelewi sisi kama wananchi wa kawaida, kwa sababu tunaona ODM walikuwa na, ilikuwa jana.
Imekuwa jana ndio wamekuwa na launch ya 20 year celebration since the formation of ODM as a party, Orange Democratic Movement as a party. Na kumekuwa na kizagazagaa ambacho watu has left so many people guessing. What does it mean? Tumeona viongozi wa ODM wamezubaa in an event where they are supposed to be celebrating.
True.
Hao ndio wanatakana kuwa kipaumbele, lakini tunamwona kiongozi wa Kenya ambaye pia at one time he was a member of ODM, by the way. Ruto, President Ruto was once a member of ODM. Na labda kukuja hapa, despite the fact that he is now the father of the country, and now he suggests that, he thinks that it's good to celebrate together with the members of ODM. I don't know.
Kwa sababu I think nilikuwa naona, why do you think Oburu alikataa kukula keki ya president?
It's lovely. Hiyo ndio conversation yenye imehit vyombo vya habari, especially the social media. Unajua hiyo haezi weka kwa mainstream media kwa sababu wanaona kana kwamba itakuwa inachafulia
Inachoma.
Kiongozi nafasi yake. Lakini people have really run with this. Hii huwezi sema kwamba ni AI. Let's just play it.
Haya basi, makofi, keki kikatwa, kata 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 keki kata. Wonderful. Let's give them a wonderful round of applause. The cake is now cut.
Officially, ODM celebrates 20 years of existence. There's something that is catching everybody's eyes. Eh? Winnie ODINGA. Rumors has it that she is playing, the role she's playing in that cutting of the cake was almost the same role she used to play katika maisha yake baba. Na sasa, Yeah, na sasa she has shifted the allegiance and then she has moved to the older baba.
The same, same. What do you mean?
Yeah, in every situation, I don't know how I can be able to frame it, but in every situation, Especially in politics, we say that there are never permanent enemies and there are never permanent friends.
Naam.
So at all costs, hata kwa celebration ya keki kama sasa, caution has to be a priority.
Yes. Wow.
And the caution, you can see Winnie ODINGA scratching her head so much. Everybody could notice some uneasiness in her face wakati ambapo anang'ang'ana kuhakikisha kwamba hiyo keki ambayo Oburu ODINGA atalishwa na His Excellency, it is a safe cake.
Yes. Naam.
Yeah, for lack of better words, it's a safe cake. Mambo mengi sana hufanyika na labda mtu anaweza jiuliza, why is she so much restless? Once bitten, twice shy.
Naam.
And we can't say that we can't just rule out that probably she's fearful that something could happen to his now father, Oburu ODINGA. Sisi traditionally, baba mkubwa baba, bado ni baba yako, baba mdogo baba bado ni baba.
Ni ukweli. Bado ni babako, yeah.
Now amepoteza yule mtu mzee ambaye alikuwa anamtegemea na anamuenzi sana. The man she looked up upon, her role model, Mzee Raila Amolo ODINGA.
Yes.
She's not ready to lose this older man here.
Naam.
And that is why you can see the way she's scratching her head. Yeah. Anamnong'onezea, anamnong'onezea. There's something that's happening there. It's like she does not want Oburu to use that spoon that His Excellency has picked for him kumlisha, lakini in a way alikuwa anatafuta venye anaweza chukua spoon ingine ambayo probably is not marked, yeah, ndio kusudi aweze kumlisha nani?
Wow. Babake.
Babake nayo. Lakini unfortunately something happens na inakuwa ni kwamba kabla hajachukua spoon, kijiko tayari kimefanya nini? Kimeshawekwa keki, na ndio hiyo sasa keki inaingia kwenye mdomo.
Kimeshawekwa, yeah. Present.
And something comes out. You can see her bend her head.
Yeah.
Yani hiyo kitu simeze.
Ni kama anatry kucommunicate.
She is communicating literally. Her body language tells it all. Angalia nani, angalia anaitwa nani huyu wa, is it Adhiambo huyu wa nini wa Homa Bay?
Adhiambo.
Is she the one? Huyu amekaa. You can look and see that the mood of the environment is not all that.
This is Gladys Wanga. Is it?
I think ndio Gladys Wanga.
Yeah.
The mood of the environment is not as somber, as sweet as it's supposed to be. Kwamba ni celebration, so people are clapping and cheering on. It's like something is going to happen. Look at their faces. Huyu amemeza ama ametupa chini. Look at that face.
Ako very keen, ana observe, yeah, ako very keen kwanza kunini.
Look at that face. Yeah. Yeah.
Yeah.
Look at that face. And she's not the only one. You can look at everybody else. Na unaona kwamba the environment here is not sweet.
Hawaamini, ni kama hawaamini kenye kina happen ama ni aje, kwa sababu ukiangalia Hassan Joho unaona kwenye amesimama.
Yeah, okay. Tutasimama kando alafu tupatie nafasi wale ambao ni waanzilishi.
Yes.
After all, the heirs ama heirs, wale ambao sasa ni warithi.
Yes.
Warithi obviously is the brother to Raila Amolo ODINGA and then the daughter who is coming up, the shining star that is just emerging from the blues.
Raila, the daughter.
Lazima wapewe kipaumbele kurepresent the father in the celebration.
Naam.
But then even with that environment alone, you can see that it's not as sweet as it's supposed to be. She picks her own spoon and then she decides that I'm going to use my own spoon, which she doesn't suspect in anything. Okay?
Naam.
Hapo tuliona Oburu ODINGA akitema chini. Yeah?
Na ni mara mbili kwanza, hata si once. Amekula, amepewa keki mara mbili akitupa yote.
Akitema chini. So she's taking her share. She thinks that now that is more safe because she has done it herself. Yeah.
Nilikwambia. Yeah. Kuna uwezekano haukukula, wacha nikulishe sasa.
Confirmation.
Nimeze ama nisimeze? Ah, weka hapa tu. One can ask himself or herself, why was it so intense? The tension so high. Hiyo madakika kidogo peke yake. You know, things have happened in the past before, and not only in the political arena. Na pia hata tukiongea kwa mambo ya politics, it has happened not just to African leaders, but hata kuna other leaders as well. Nakumbuka there is one incident between, it was a Russian security guard, and then I think it was this Korean president, if I'm not very wrong.
No.
Kulikuwa na party na ikawa ni kwamba they have to
Cheers.
Cheers, eh? And then after cheers, kila mtu alisimama na hiyo cup yake namna hii, anaangalia, anashindwa
Nani wa kwanza kudrink?
Nani ya kwanza, hii kitu inaweza kuwa ni legit kweli? There is something in it, and it's not the only thing.
No.
So many leaders have gone down that way. Kwa hivyo unapoona situation kama hii, whereby we always say there are no permanent enemies and no permanent friends, even in celebration, you could become an enemy to somebody. And in that celebration, probably is when somebody can take advantage.
The ceremony.
Wanasema kwamba we always make much mistakes, especially when we are happy.
No.
So in such a happy environment, that is when somebody can mess up, na unakuta kwamba something else happens.
No.
Probably His Excellency, yeah, he's just joined forces to celebrate a party in which he was part and parcel of it since its inception, na lakini wengine pia wanaweza understand otherwise.
Na why president alishughulika stori za ODM na ako na chama chake already? Kwa nini alienda kujiengage kwa chama cha ODM?
President hata katika mazishi ya His Excellency ya Raila Amolo ODINGA aliapa na akasema kwamba I'm not willing with this relationship that we have created with Baba, siwezi nikaruhusu kuona party yake ikiharibika, not in my watch. So I'm going to do all things possible to make sure that kama serikali haitatengenezwa na ODM, ODM must be part and parcel of the government. Probably that is the reason why ameweza kukuja hapa. Ninajua kwamba our viewers have their own thought on this. But sisi kazi yetu ni kuweza kuchanganua tu haya ambayo tunayaona kwa juu. Na nyinyi, you can also be able to leave us a comment. What is your thought about whatever you are viewing with us here and the conversation as it's unfolding? We'll be so much glad to interact with you, ladies and gentlemen, in this very exciteful environment here. Yes.
'Cause ukiangalia niko nafuata naona watu wengi wanasema kwa nini, oh, president kwa nini anaingililia biashara za wengine instead of a concentrate na kazi na chama yake, kwa sababu I believe hapa kuna something yenye hatujui inaendelea, kwa sababu tunaona juzi Winnie akisema kuna watu ambao wako pamoja na wao na kazi yao wana spy chama cha ODM. Do you believe that?
The major, okay, there was a time penye pia rais alisema juzi tu amesema kwamba the biggest threat to his presidency is no more. Naye pia ina contradict his intention of associating himself with the ODM party as it celebrates the 20 years since its inception. Kwa sababu aliposema kwamba mimi threat yangu ilikuwa ni moja peke yake na Na haipo.
Haiko.
Watu wengi wakaweza kuchangamua kwa mbinu njia mbalimbali, wale wanasema, oh, Labda sasa mtu amecelebrate kwa sababu baba kiongozi wetu amepotea ama nini. They talked a lot, but he's a straight talker. Huwa anaongea kile kitu ambacho kiko kwa brain yake. His Excellency Ruto. Ameona hakuna competition, hakuna challenge. Hata akikuja akiwasaidia kucheza game pande hii, anajua still you cannot be able to win hata mkisimama peke yenu. There are some people who are saying kwamba, na pia kuna possibility, kuna watu ambao wanasema Ruto has been an ardent student of Baba na kwa hivyo anajua jinsi ambavyo can be able to destroy the enemy from within, that is. Tunakumbuka wakati ambapo Baba alijoin KANU during the era of KANU na ile story ya jogoo amemeza tingatinga. Sijui kama unaikumbuka.
Nakumbuka hiyo story.
Ikafika mahali ambapo sasa tingatinga ikaanza kunguruma ndani ya jogoo. Ni kumaanisha kwamba ile the beast is now roaring inside a thin hen, eh? Kale kajogo kadogo. Watu walikuwa wanajaribu kupambanua hiyo, na ni kweli alipotoka alitoka kama amesambaratisha chama cha KANU na akatoka na ushindi ambao sasa opposition for the very first time had to get into power in 2002 presidential election. So having said so, pia His Excellency having been an ardent student to Baba, ule baba wa democracy, there is a possibility that he knows how to break from within. So amekuja katikati yao, he befriends them. Ushaiona mtu mwenye timu iko very very strong such that it allows you to score two goals before it's inaanza kazi yake? He is the prototype. Yule mwenye anakuachilia ukuje uscore akijua tu kwamba you are too weak to end the game. So anakuja katikati yenu kusema kwamba I'm supporting you in this, but in real sense anawacha mkiwa very much confused. Look at these guys. Unapoangalia hawa watu wote, there are only two people wenye wanakaa ni kama who have ODM at heart. And the two people, one is Sifuna and then we have the Winnie ODINGA, ule msichana sasa wa baba mwenyewe. But unapoangalia mtu kama Oburu Odinga pia anakaa kama orphan. It's just like these others, kina Gladys Wanga, all of them wanakaa kama maorphans tu. Na sasa mwenye ametake show saizi huyu ndio anakaa kama baba wa the children's home.
True.
Hao wengine wote ni watoto wako kwa children's home, and then we have the father who is now dishing out the cake. Some say jinsi ambavyo amekatakata keki kwa vipande, that's the same way he's come to divide ODM. But we are yet to see. Bado tunatizama tuone jinsi mambo yatakavyokuwa.
Do you believe that ODM watakuwa wamelose ile nguvu yao, ile nguvu yao kama ODM? Kwa sababu kama wameanza kuingiza kuengage their nini yao Yeah, na siasa za UDA, do you think watabaki kuwa strong venye walikuwa strong?
Rivals. It all depends with the interest. Interest ya kwanza ni kwamba chama does not belong to any of them. Yule mtu ambaye amekuwa akipledge allegiance to is no more. The Baba ambaye amekuwa sasa ndio tishio sana kwa Kwa Ruto na sasa hayupo.
Ruto.
Kwa hivyo I don't think ODM matters a lot to them whether it breaks or it stays. Lakini mtu mwenye angependa sana kuona ODM imesimama, I believe is just one person. Not Oburu Odinga, not kina Joho, no anyone.
Babu Owino?
I doubt. I doubt. This is just a game of interest. Unakumbuka wakati ambapo Babu Owino pia alisema kwamba I can go and win without Without Baba.
Baba.
So what does it tell you? Inakwambia kwamba interest yake is not all about the party and keeping the party alive. You might be shocked kuona kwamba tutang'ang'ana na tubaki na skeleton ya watu wawili peke yao, ni kana kwamba they are fighting for the ODM, which is now Winnie ODINGA na Sifuna, who was an ardent mtoto wa baba.
Sifuna. Na for now chama cha ODM kiko na Oburu, so unataka kumean hatuwezi believe Oburu?
Oburu is weak.
Oburu Odinga is weak. Na haizi kuwa na interest ya kuweza kupush the party through because hata yeye pia venye anajiangalia na ukimwona ni mtu anahitaji msaada. Yeah? Anahitaji msaada, hana ile will ambayo ni ya kushikilia na kupush. After all, ye pia akipiga hesabu anaangalia ni miaka ngapi nimebakisha ndio ning'ang'ane na chama. Why can't I just play around the way now Baba finished, akisema kwamba sasa si mmenikataa, let me join the government. The same can happen to Oburu Odinga that can decide mkikataa nyinyi basi we mtoto enda na. There was a time ambapo waligombana kidogo na Winnie na akasema, "Ah, hii ni mambo ya familia, tutaongea nyumbani na mtoto wangu." So what does it mean? Huyu anaweza fika mahala fulani ambapo atasema hapana, wacha mimi nifanye nini? Niondokea, let me just join and enjoy my little few years that are remaining. After all, Oburu Odinga haezi kuwa president.
True.
Haezi kuwa president.
Kweli.
So that interest cannot be so much engraved in his heart.
Wow. Thank you. Na kama huja subscribe hapo, make sure umesubscribe hapo, ume leave a comment, umeshare, umesubscribe. Make sure subscribe, kusubscribe ni kitu ya maana sana kwa sababu time una subscribe, vitu kama hizi tukikuja hapa tukiziongea, utakuwa wa kwanza kuzipokea. Tukiweka link unakuwa wa kwanza kuona kenye tumepost, unakuwa wa kwanza kujua kenye kina happen katika nchi yetu ya Kenya. Thanks so much. Na mtu yeyote mwenye haja subscribe, tena na tena narudia, make sure amesubscribe.
Na pia leave us a comment because unapo comment, that is when Google also uses the analytics kuona kwamba yes, you are enjoying the conversation and you are engaging the conversation.
Asante. True.
So till next time, bwana, thank you so much for engaging me in this.
Thank you. Thank you.
Asante sana.